Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Alipokuwa anataja hawa watu, alikuwa hawataji kama watu, alikuwa anataja majina ya malango yao wanaoyamiliki ambayo yanaitwa Ibrahimu, lango lingine inaitwa Isaka, lango lingine inaitwa Yakobo, kwa sababu Mungu alipopatana na Ibrahimu, lile agano lilikuwa linasafiri kupitia wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kila mzaliwa wa kwanza aliyetokea alibeba lile lango la Mungu. Alipotokea Isaka, ile agano likahamia kwake, kwa hiyo akawa lango. Alipozaliwa Yakobo, kwa hiyo naye akabeba lile lango likawa ndani yake. Kwa hiyo anaposema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anataja malango, lango la Ibrahimu, lango la Isaka, lango la Yakobo. Kwa hiyo na Yesu anapokuja kama sadaka, mbingu zinamtazama kama lango, na ndio maana hakuna namna mbingu zinaweza zikaleta kitu kwako mpaka umeenda kukaa kwa Yesu, kwa sababu ukikaa kwa Yesu mbingu zinakuona umekaa mlangoni. Na anaposema bisheni mtafunguliwa, wapi? Maana yake kwenye mlango unaoitwa Yesu. Ukienda kugonga pale, mbingu zinaachilia kitu, kwa sababu zimeona umesimama kwenye mlango sahihi. Kwa hiyo kama kuna kitu nataka kwa Yesu, lazima usimame langoni kwake. Tunaelewana? Sadaka ni lango, iko hapo hapo. Sadaka nini?
Ni lango.
Kwa hiyo wewe unapotoa kitu, fedha, unaona ni kama fedha, lakini mbele za Mungu tayari ule unakuwa ni mlango ambao Mungu uliyemtolea ile sadaka, kama ni mapepo, maana yake yanapata mlango wa kusogelea. Kama umeenda kutoa kwa Mungu aliye hai, wewe umetoa ni ndonya 5 za mchele, lakini Mungu hazioni ndonya, kwa sababu zikishafika madhabahuni zinakuwa ni lango. Na hivyo Mungu anapotazama, kama umetoa sadaka kwa ajili ya biashara yako, maana yake kuna lango la kimungu linakwenda kukaa pale kwenye biashara. Unapotoa sadaka kwa ajili ya ofisi yako, maana yake kuna mlango unaofungua ili Mungu aweze kuachilia. Na ndio maana kuna watu huwezi kushindana nao, kwa sababu wao wanatoa sadaka sana kwa Mungu. Kwa kuwa wanapozidi kutoa sadaka, ndivyo ambavyo unajitengenezea milango mingi ya Mungu kuachilia vitu kwao. Ukifunga mlango huu, kesho ametoa sadaka upande huu, mlango wa Bwana unafunguka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Mungu aliwakataza kutoa sadaka ovyo, kwa kuwa Mungu alichokuwa anakiona, unapoenda kutoa sadaka kwa miungu, ile miungu inapata uhalali wa kuingia kwako, kwa sababu kuna mlango umeutengeneza. Na ndio maana wale tuliowahi kwa waganga, haleluya, tuliowaenda kwa waganga, ukifika kabla ya chochote, hamjaanza maongezi, anakwambia toa sadaka. Halafu unakuta anakutajia kitu cha kawaida sana, anakwambia toa 5,000, ndipo discussion zianze. Maana yake ulimwengu